Hai watu wangu, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima. Clans wangu wa diaspora, natumai mko sawa popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu. Niko side za Masai Mara, nimerudi Masai Mara kupigilia mabati zangu za box profile na hii roofing ya hidden roof. Na niliwaambia kitu cha kwanza, mimi na deal na aina nyingi sana ya roofing, ni deal na hip roof, cap roof na hidden roof kama hii, na sana sana tunataka leo tuongelea about hidden roof. Juu kitu ya kwanza, hidden roof ni roofing ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi, ni roofing ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamika. Nimekuwa nikipigiwa simu, "Musa, unaweza turekebishia nyumba ya hidden roof inatusumbua juu ya leakage." Na ndio naona nataka leo tuzungumze about hidden roof. Hidden roof ni roofing kama hii, na tukiangalia sana sana hii roof yenye tumeitengeneza hii roofing kwa ujuzi ambayo si ya kawaida, na tukaitengeneza hii roofing kwa kupenda clan wangu walikuwa wameitamani atengenezewe roofing ambayo haionekani, na ndio naona sasa tunataka tuongee about hidden roof. Kitu ya kwanza, mkiangalia mahali ambapo nimekanyanga hapa hivi, tuko kwa valley. Valley yake tumetumia kukorogea na tukatumia valley ambayo ni pana, ambayo tumetumia setting yote ilikuwa ni 3 feet. Kitu ya kwanza ilifanya nitengeneze 3 feet, niliona nitengeneze 3 feet juu hizi mabati zangu ni mingi sana. Juu hii mabati ni 80 pieces, 80, 85 pieces, na nikaona haitaki mtaro kidogo, juu hiyo ndio inachangianga sana sana roofing ya hidden roof ileak sana. Na ukiangalia mtaro, kitu cha kwanza kutoka hapa hivi, kutoka hapa kwa mabati hadi hapa chini ni ya 1 feet, hata the other side ni 1 feet, alafu upana yake ni ya futi 2. Ndio wakati ambayo hii maji itakuja igonga hapa chini, hakuna jam itakuwa juu hii mabati ni mingi. Na ile kitu ambayo imefanya tuunde valley kubwa inasaidia kitu ya kwanza uchafu isikwame pale, na inasaidia kitu kingine, hii valley maji isikuwe na jam mingi, yani maji isiwa overflow. Ukiunda hidden roof inafaa kuwa na valley ambayo ni pana sana. Na kitu ya kwanza, wakati ambao tunakoroga hii valley, tunatumia chuma, inatumika chuma na inatumika kokoto na inatumika mchanga na inatumika waterproof. Waterproof inasaidia wakati ambapo hii maji itakujigonga hapa, hii simiti yetu haitanyonya ile maji, itakuwa hii maji ni kama ina overflow. Kwa hivyo hii hakuna siku itaipata leakage. Tukirudi the other side, pande ya juu, nataka niwaonesha hapa hivi, nataka niwaonesha hapa. Tukiangalia hapa mwisho ya mabati, mahali ambapo mabati yetu imekuja kuishia hapa, tumeiacha space mahali ambapo mabati yetu itaingia ndani, ndio wakati ambapo hii mabati hii maji yenye itamwagika hapa juu ya mvua itakuja inakuja inagonga hii mabati na inateremka zote, inaenda hadi kwa ile valley ambayo nimewaonesha. Na namba 2 tukaona ni mzuri tuweke ka overlap, ndio at least hii maji haitakuwa inaenda maji mingi hapa chini juu mahali ambapo watu wengi wanasemanga inawasumbua juu ya leakage ni hapa round. Unaona hapo round ndio inasumbua watu wengi, na mimi juu ya ujuzi yangu ambao talent ambayo Mungu amenipea, nikaona ni mzuri hii mabati ingie ndani, ndio wakati ambapo sasa itakuwa imeingia ndani, fundi wa plaster atakuja afanye finishing yake vizuri, atakuja afanye finishing yake vizuri, aiseal kabisa na aweke waterproof kabisa, na hapa ichapwe plaster na iwekwe moldings na iwekwe sasa level yote isunguke round hivyo venye mnaona hiyo nyumba venye inakaa, itawekwa level kabisa na itakuwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo kama uko pale unahitaji kuwekewa roofing ya hidden roof, unahitaji kufanyiwa any design ya roofing, nitafute, najulikana kama Musa the King of Roofing, na kazi yangu ni countrywide. Kazi yangu ni popote mahali ulipo, popote mahali ulipo, hata ukiwa wapi, mimi nitafika pale na nikufanyie kazi safi. Angalieni hiyo kazi venye nimefanya, waangalieni bwana, angalieni hiyo kazi ambayo nimemfanyia huyo client. Amefurahia kabisa, amesema alikuwa anahitaji kazi kama hiyo. Alikuwa ameniambia nataka atengenezewe roofing ambayo ni ya hidden roof, na sahii nyumba amefurahia kabisa. Amesema ile kazi Musa umenifanyia, umenifanyia kazi safi, umenifanyia na roho moja, na nyumba imetoka venye alikuwa anahitaji. Kenya tu imebaki peke yake ni mafundi wa mason wakuja wachape hiyo plaster, wajaze vizuri, wafanye plaster yao na waeke level na nyumba itakuwa sawa. Tukirudi hapa kwa valley bado nataka niwaoneshe kitu, nataka niwaoneshe kutoka hapa senda hii hidden roof, kitu kwanza inatakanga inamwaga maji mahali mbili, yaani inamaanisha ya kwamba maji inafaa kumwaga side ile Na inafaa kumwaga pande hiyo. Ndio wakati ambapo hii maji itaanguka hapa, itakuwa inagawanyika inaenda side ile ingine na inakuwa inaenda pande ile ingine. Ndio hiyo maji isipate jam hata kidogo, yani isiblock. Na pipe ambayo ina drop hii maji yetu tumeweka pipe ya 4 inch pale hivi, kuna pipe ya 4 inch ambayo ita drop ile maji iteremke kwa urahisi. Ndio hii maji yangu sitaki kuona maji kibaki hapa. Jana ilinyesha na sasa ukiangalia imekauka, haina maji hata kidogo. Na hivyo ndio inafaa, hivyo ndio inafaa ifanywe, na hivyo ndio inafaa juu kitu kwanza, ukitengeneza hivyo utaishi ile nyumba yako, hata ukifunga pale ndani gypsum, nyumba yako hakuna siku utasema story ya leakage. Nimeona sana sana nikijaribu kuangalia watu wengi, clients wengi wamenipigia simu, "Musa, nyumba yangu hidden roof inanyesha na si mimi nimefanya, lakini ananiomba nikuje nimfanyie renovation." Mimi niko tayari. Kama nyumba yako iko na shida ya leakage, renovation, nyumba mpya unataka kuwekewa roofing isiwahi pata leakage, nitafute kwa 0797 327 257. Najulikana kama Musa the King of Roofing, na niko side za Masai Mara. Nimetoka pale LD juzi, nilikuwa nikifanya ile roofing ya curve na nimeitiwa tena new project. Nikimaliza hapa juu sasa tunapiga mbao ya ceiling joint, tutaanza tena kesho asubuhi, tutaanza tena kuset roof ingine kubwa. Kwa hivyo kama uko Kenya, uko diaspora, unahitaji kufanyiwa kazi, nipigie kwa 0797 327, najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.